Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, mimi ni Mohamed Hussein, karibu katika Global Sport Update. Kumekuwa na taarifa ambazo zimeenea katika mitandao ya kijamii zinamuhusu kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Saido Ntibazonkiza kusaini na moja ya klabu za huko nchini Uganda. Sasa kupitia Global TV tumepata nafasi ya kuongea na afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli ambaye yeye anaelezea kutokana na kile ambacho kinaendelea katika sakata hilo la Saido Ntibazonkiza, na ametuthibitishia kuhusiana na kiungo huyo kuendelea kuwepo katika klabu ya Yanga. Tumsikie Hassan Bumbuli ambaye nimepata fursa ya kuongea naye. Kumekuwa na taarifa kuhusiana na kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza kusaini na klabu moja hapo nchini Uganda. Wewe kama msemaji wa klabu ya Yanga, taarifa hizi unazizungumziaje?
Kwanza nieleze umma kwanza, Ntibazonkiza bado ni mchezaji wa Yanga, ana mkataba na Yanga ambao alisaini wa mwaka mmoja na nusu ambao ulikuwa unaanza Disemba 15. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tunafahamu kwamba yuko jijini Bujumbura akiendelea na matibabu yake, kwa sababu alisema angependa kwenda kutibiwa na daktari ambaye anamfahamu vizuri na anafahamu historia ya majeraha yake. Na hivi ninavyozungumza na wewe, nimezungumza naye juzi tu kwa kirefu kabisa, na wakati nazungumza naye alikuwa yuko gym, ananielezea hali ya uponaji wake kwamba anaendelea vizuri na anafanya mazoezi. Ni bahati mbaya ameanza kupata simu nyingi baada ya hiyo post kuwa inakwenda hewani, lakini anasema yeye ni mchezaji professional anayejitambua, hawezi kusaini mkataba mwingine wakati akiwa na mkataba mwingine.
Okay, sasa unaambia nini wana Yanga katika swala hili? Utulivu uendelee kuwa katika hali gani labda kuhusiana na hii issue?
Naambia wana Yanga wao waendelee kama kawaida, mambo yamekwisha haya, mambo ya mtandaoni haya, kwa sababu ukiangalia hata kwenye taarifa ya hiyo klabu yenyewe, kwanza hata kwao wenyewe kule usajili ushafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anasainije mkataba hapo atafanya nini wakati huu ambao usajili ushafungwa? Hata klabu yenyewe wamekanusha. Kwa hiyo wana Yanga waendelee kuwa watulivu, mchezaji wao anapona, na sisi kama klabu tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba mchezaji anapata matibabu ambayo yanastahili na anarejea kuja kupambana kwa ajili ya klabu yake ya Yanga.
Okay, kwa kifupi sasa Bumbuli, kwa hiyo tukirejea katika timu ya taifa tunategemea kumuona akiwa katika hali nzuri kabisa kurejea moja kwa moja kwenye kikosi kutokana na jeraha lake na ukubwa wake.
Matibabu yana unajua kuyazungumzia matibabu kwamba atapona lini, atakuwaje ni ngumu zaidi, kwa sababu sisi pia ni wanadamu na Mwenyezi Mungu ana mapenzi yake katika swala la uponaji. Kwa hiyo tunamwombea heri, ameitwa timu ya taifa na sisi tumemwambia timu ya taifa situation ya mchezaji, na kwa kuwa yuko Burundi, basi timu ya taifa ya Burundi itakapokuwa inaingia kambini wataangalia kama mchezaji huyu amekuwa afya yake imeimarika, wanaweza wakamuita kwenye kikosi au wasimuite kwenye kikosi. Kwa mfano, hata tulipata barua ya Mukoko Tonombe ya mwanzo kwamba ameitwa timu ya taifa. Baadaye siku ambayo tumepata barua ya wito akawa ameumia mechi na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo walipotangaza kikosi cha pili wakamuondoa kwenye kikosi kwa sababu walikuwa wameona amepata majeraha. Lakini baada ya kumuona mechi hizi mbili amecheza, wamemuita tena kwenye kikosi. Kwa hiyo sisi tunasema kama atakuwa amepona Saido, tunamtakia kila la heri kwenye timu ya taifa kwa sababu tuko kwenye mapumziko ambayo yanakwenda mpaka mwezi Aprili. Kwa hiyo tunaamini kama atapona, tunamtakia kila la heri kwenye timu ya taifa akafanya vizuri. Na kwa bahati nzuri wa timu ya taifa ya Burundi itakuja kucheza Dar es Salaam, itakuja kucheza Dar es Salaam. Kwa hiyo kucheza Dar es Salaam maana yake tutamuona kama atakuwa yuko katika ubora, tutamuona akikiwasha kwenye timu ya taifa, na baada ya hapo timu ya taifa itaondoka, halafu atabaki Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na majukumu ya klabu yake ya Yanga.
Asante sana Bumbuli. Naamini kabisa mashabiki wa Yanga kutokana na taarifa hizi watakuwa hawana wasiwasi kuhusiana na nyota wao tegemezi kabisa na mchezaji muhimu kabisa kutoka Burundi.
Asante, nashukuru sana.
Haya, kazi njema kaka.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.